Nasi sote, amen. Tunamshukuru Mungu ambaye alituneemesha tuwe wamoja wa wale ambao wanaweza kutoa neno kwa siku ya leo na kwa juma mzima hii ambayo tumeimaliza na ambayo tunafunga leo, juma ya mwanamke. Teme yetu kubwa ilikuwa inasema juu ya kuishi neno la Mungu ndani ya imani, hekima na kujitolea. Kuishi neno la Mungu katika imani, hekima na kujitolea. Tulikumbushana ya kwamba wanawake wanafanya kazi nyingi sana na tunangoja mambo mengi kwao. Hivi kwa kuanza hii somo ya leo ambayo tuko naenda tunafunga, nilipenda umpongeze mama ambaye anakuwa pembeni yako, dada ambaye anakuwa pembeni yako, na kusema Mungu akubariki kwa kazi kubwa unayofanya kwa jamaa lako. Haleluya. Tunafanya kazi nyingi, tunafanya vitu vingi sana, na mara nyingine tumekosa hata wakati ya kuja kumsikiliza Mungu, kwani tuna kazi. Na mara pengine kuna wengi ambao wamechoka nyumbani sana, na magumu ambayo inakuwa nyumbani inaacha tunakimbilia kanisani. Na mkituona tunacheza mara tutawa desoriente kidogo, kwani ni hapo ndipo tunapata salama. Magumu ni mingi sana kwa wanawake, wanapitia shida nyingi sana, wanaombwa vitu vingi sana. Niliwaambia katika juma ya kwamba hata ukishinda nyumbani kwako ukitumika hautamaliza kazi zote. Kazi ni nyingi, hiki na hiki na kile na kile, yote ni wewe mwanamke ambayo umeombwa kuifanya. Katika mila yetu ni hiyo. Na wanawake wengi wamekuwa kama watumwa katika nyumba zao. Wamekuwa kama sijue, hawana tena muda wao wenyewe. Mkaona wanawake kama wamekata nyele kama mimi, wana muda. Hana muda akienda kusalo, kuenda angalia kama atafanya namna gani, tamkulia wakati. Hana muda ya kujipamba, hana muda ya kufanya hiki na kile, kwani hana kazi nyingi. Kuna wale ambao wamepata decision ya kukuwa na vala vitambaa tu. Si kwamba anavipenda, ni muda. Amekosa wakati ya kwenda jitengeneze, anatia kitambaa. Hivi kwa juma mzima tulikuwa na malengo matatu makubwa makubwa. Tulipenda wale ambao watashiriki mafundisho ya muda mzima waweze kuwa na imani inayojengwa ndani ya mapendo na haki. Si imani ambayo inajengwa juu ya mambo mengine ambayo tutawaomba watu wafanye wafanye ili tujue wana imani, lakini utatuonesha kama una imani katika mapendo yako na katika kutendea wengine haki. Kitu ya pili, tulipenda kila mtu ambaye atafata mafundisho aweze kujua kujiekilibre, kujua kupanga muda wake, kujua kuna muda wa kutumika kazi zangu, kuna muda yangu ya kuja kanisani nimsikilize Mungu, nipate pia muda kwa ajili yangu mimi mwenyewe. Haleluya. Ya tatu, tulipenda kila mtu ambaye atasikiliza mafundisho haya ajiumbie tabia njema, tabia njema inayotokana, ambayo itaonekana katika hekima na kuboresha vitu katika maisha yake. Hekima na kuboresha vitu, si kwamba tutatumika tumika tu, lakini tutumike kitu ambacho kitakuwa bora zaidi. Ubora ni excellence. Tusitumike tu kutumika. Wamama wengi leo wanatumika kwa kutumika, kwani wamechoka, kwani hawajui kupanga wakati wao. Kazi ni nyingi sana, hata ukipanga wakati hautamaliza. Hivi tulisema katika juma hili ya kwamba ni sharti kila siku uweze kujitilia mambo matatu tu ambayo unasema hii ndiyo priorite yangu kwa siku ya leo. Priorite yako ni nini? Usikuwe wa kuendea tu kuvyenye vimekuwa. Ulikuya ku SFF itafika 18h hauyarudi na haukupangilia kitu ingine. Au ulianja sukula vitu vitaisha kusukuliwa na 18h30. Ulianja asubuhi, ulianja fula, hata hikwe hingo hiwili hitakushindisha, kwani uko natia madivere mu byenye biko essentiel. Ni sharti tujue les priorités. Hivi nilipenda nikumbushe tu kidogo ya ile ambayo tulisoma, ila sijui kama muda utaturuhusu. Siku ya kwanza tulisoma juu ya Mfarisayo aliyemkaribisha Yesu na mwanamke akakuja kutia juu ya kichwa cha Yesu, kwa miguu ya Yesu mafuta na kulia na kupanguza na nywele zake. Hapa tulijifunza tusiwe watu ambao wanahukumu wengine. Tuweze kuwapenda watu, tuweze kuwaleta watu kwa Yesu katika upendo, si kwa kuwahukumu. Unamjua yule ni hivi na hivi, hivi na hivi. Tumesema mambo mengi ambayo inawafukuza watu na hawakuje kwa Yesu na hawatumike. Siku ya pili tukasoma juu ya mama ambaye ndani ya Marko sura 15 mstari wa 22 hadi 28, mama ambaye alileta mtoto wake kwa Yesu, kwani mtoto wake alikuwa na pepo, na akaomba Yesu amwondolee hiyo pepo. Lakini alikuta vipingamizi vingi. Alikuta kwanza, aliposema hakuna aliyemsikiliza, aliposema walimdharau, aliposema wakamutilia vikwazo vingi sana, kumuuliza wewe kabila lako hatuwezi kulisaidia. Hata mpaka wanamwambia nikaweza kukompare wale ambao ninasaidia na wewe, wewe uko kama imbwa na hao kama watoto. Lakini mama huyu aliendelea na kuomba katika haki, akimwambia Yesu haki, pia katika hekima na unyenyekevu, na Yesu akajua ya kwamba huyu ana imani na iwe kwake kulingana na imani yake. Ni kwamba tumeitwa pia kuwa watu ambao watangangana, si kutumika kwa urahisi tu, si kwamba hatutapata vikwazo. Vikwazo ni vingi sana, lakini tukiwa watu wa imani, hiyo imani yetu itatubeba, macho yetu iwe juu ya Yesu, isiwe juu ya watu wengine, isiwe juu ya vikwazo vingine. Tunamtazamia mpaka tupate kile ambacho tunakitaka kwake. Na siku ya tatu tukasema juu ya Maria na yule Martha ndugu yake, ambao walimkaribisha Yesu. Maria alienda kusikiliza kwa miguu ya Yesu, Martha akiwa anapiga, na akamuuliza Yesu, hey, hauone ndugu yangu ananiachia kazi zote, ungemwambia akuye nisaidia. Lakini Yesu aliweza kuonesha ya kwamba Maria amechagua sehemu iliyo bora zaidi. Hivi tukaambiana ya kwamba tunapomtumikia Mungu Au tunapoishi katika maisha yetu ya Kikristo, ni sharti tuwe na muda ya kumsikiliza. Tusitumike tumike tu, tusikuwe presse kufanya vitu kwake, tuwe na muda ya kumsikiliza. Je, ni Mungu ambaye amekuambia uimbe katika kwaya? Je, ni Mungu ambaye ameniambia nifanye hiki ama kile? Tujue nini Mungu anataka kwetu, na hii itatusaidia tuweze kumtumikia Mungu vizuri. Na hapa nilikuwa nikiwaonesha ya kwamba mara mingi tumetumika kazi nyingi na zimetuchosha tunapozitumikia Mungu, lakini kazi hizi zinatuchosha kwani hatumusikilize Mungu, hatujue yenye anataka, na tunafanya vingi zaidi, ijapokuwa Mungu angelituuliza kidogo na tunaweza kutumika na precision. Hivi tuwe na muda wa kumsikiliza nani? Mungu. Wamama wengi mmechoka ndani ya manyumba yenu juu na nyie hamuna muda ya kufanya nini? Ya kusikiliza Mungu. Vitu vinakuchosha, vitu haujue tena ufanye namna gani, lakini ungali natumika juu ni ile ndio wanakuomba. Sikiliza Mungu anasema nini juu ya unyumba wako, anasema nini juu ya ile kazi ambayo uko natumika, anasema nini? Hivi siku ya tano tukasema juu ya mwanamke yule ambaye anayeogopa Mungu ndani ya Proverbe 31, 1 et 10 à 31. Tulisema kutumika ni sharti tutumike katika ubora, tufanye kazi ambayo inaweza kusifiwa, tusiiachie katikati. Tusitumike tu tupate 50% na mimi nishafanya. Hapana, tutumike vizuri sana, lakini tujue ni mwanamke ambaye anayemwogopa Mungu ndiye atakayefanya nini? Atakayesifiwa. Ni mwanaume ambaye anamwogopa Mungu ndiye tuna haja yake. Unyumba tukaishi. Nilisikia hapa nyimbo moja hiyo mara ninaposoma hii habari ya Aswero na Vasti, ninajiuliza hawakuogopa Mungu, hawakuogopa Mungu. Tunapomwogopa Mungu anatufunza, anatuonesha nini ya kufanya. Si kwamba nikakuwa na kiburi kesho mnanifukuza. Wamama hamuna viburi kule kweli? Si tunaimbaka bien. Vasti kwa sababu ya kiburi wakamfukuza. Weye kale ka kiburi alioneshaka ka kiburi kukombia de minute Vasti. Na tukasoma mzuri, sio kiburi, ni watu waliinterprete kiburi. Walimwambia Vasti avae, eh? Najua kuonesha uzuri haiko kuvaa sawa mimi hapa, ni kuvaa nguo ambayo inaonesha mwili wako. Na mume wake alikuwa amelewa na rafiki zake. Vasti ambaye alikuwa anajiheshimu, ambaye alikuwa anajua thamani yake, akakataa kufanya hiyo. Na sisi tunaimba kiburi, kiburi. Sawa? Kuogopa Mungu ni jambo la maana sana, nilisema hapo, kwani hii itatusaidia kujua hapa umeendesha vibaya, ni sharti urudi kwa mstari. Hapa nilisirika kiasi ambacho singelisirika hivi, kwani Biblia inatuambia unapokasirika jua isilale juu ya kasirani yako. Unajirudisha tena kwa mstari na kusema mimi naweza kusamehe huyu, mimi naweza kuendelea na huyu. Haleluya, haleluya. Nadhani mnanisikia. Mwanamke au mwanaume anayemwogopa Mungu ni yule ambaye atasifiwa, kwani ni yule ambaye ataweza kumchukua mwenzake ndani ya hekima, ni yule ambaye ataweza kumsaidia na kumuinua. Jana tulisoma juu ya habari ya huyu mama na baba ambaye ni Akila na Priscilla. Walipomsikia Apolo akihubiri, wakajua ya kwamba ana upungufu.
Wakamchukua Apolo kwao ili waweze kumfundisha juu ya Yesu Kristo. Na Apolo alipojua maneno kuhusu Yesu Kristo, kwani yeye alikuwa mhubiri mashuhuri, Apolo alienda kutangaza habari njema akishuhudia Yesu ndiye Kristo kwa wale Wayuda ambao walikuwa hawajui tena vizuri hii. Hivi tukaambiana ya kwamba ni sharti tuwe na watu ambao wanawabeba watumishi na watu ambao tunaona wana zawadi mbalimbali, tuweze kuwasaidia kujua mzuri, tuweze kuwakapasite kwa ile ambayo tunajua. Na tuliona ni maisha ya Akila na Priscilla ndani ya nyumba yao walikuwa wakimuishi Mungu, ndio maana waliweza kumfundisha Apolo huyo Mungu. Ile ambayo unajua usiidharau, unaweza kumfundisha mwingine, unaweza kumwambia mwingine hii na hii ni sharti ibadilike. Haleluya. Ninaweza kufanya vitu hata na usujaa, lakini ambavyo si sahihi. Nikipata mtu ambaye ataniambia na kunielekeza, inaweza kunisaidia na mimi naweza kuwa baraka kwa watu wengi kama Apolo alivyokuwa. Hivi tuwasaidie wengine ambao wanakuwa ndani ya upungufu fulani, ambao wanakuwa wanyonge, ambao wanakuwa hiki na hiki, katika hekima na upendo tuwasaidie ili waweze kuwa baraka kwa watu wengi. Hivi kwa leo tuna somo inayosema na ni hapo ambapo tunafungia kuishi neno la Mungu katika imani, hekima na kujitolea. Na tutasoma ndani ya kitabu cha Tito sura yake ya pili mstari wa kwanza hadi wa 10. Tito sura ya pili mstari wa kwanza hadi wa 10. Nitaongoza usomi kwa jina la Yesu. Lakini wewe sema maneno yanayopasa mafundisho ya kweli. Waume wazee wawe wenye kiasi, wenye upole, wenye akili, wazima katika imani, katika mapendo na katika uvumilivu. Na wanawake wazee vivyo hivyo wawe na mwenendo wa utakatifu, wasiwe wasingiziaji, wasiwe wenye kunywa mvinyo mingi, lakini wenye kufundisha maneno mema, ili wafundishe wanawake vijana kupenda waume wao na kupenda watoto wao, na kuwa wenye akili na safi, kufanya kazi nyumbani mwao, kuwa wema, kutii waume wao wenyewe, kusudi neno la Mungu lisitukanwe. Na hivi na vijana vile vile uwaonye kuwa na akili katika maneno yote, ukijionesha mwenyewe kuwa mfano wa matendo mema, na katika mafundisho yako ukionesha kweli na utaratibu, na maneno yenye uzima yasiyoweza hukumiwa, ili yule mwenye ubishi apate haya, kwa sababu hana neno baya kusema juu yetu. Uonye watumishi kutii bwana zao na kuwapendeza katika maneno yote, wasiwe wenye ubishi, wasiibe, lakini wakionyesha uaminifu mwema, ili wapende mafundisho ya Mungu wetu katika maneno yote. Amina. Neno hili linasema juu ya kategori zote ambazo zinakuwa ndani ya kanisa, na hapa mtajua ya kwamba Paulo iko namwambia Tito ambaye ni kijana ambaye anaongoza kanisa. Kisha kuna wazee, kuna wamama wazee, kuna vijana, kila mtu kabisa iko pale. Na kila mtu ni sharti aweze kuishi neno la Mungu, aweze kuishi neno katika maisha yake ya kila siku. Hivi jina la Bwana lipate kutukuzwa. Na wale ambao bado hawajajua Mungu, wale ambao watatuangalia wangelikuwa na maneno ya kusingizia na maneno ya kusema sema, waweze kufunga vinywa vyao, kwani sisi tunaishi neno la Mungu, na tunapoliishi hawatapata kitu ambacho watasingizia au kile ambacho kitaacha waseme vibaya jina la Mungu. Wataweza kumtukuza Mungu. Hivi kwa mara ya kwanza hapo tunaposoma kwa verse ya kwanza hadi ya 6, inaonekana Paulo anataka kumwambia tu Timotheo, ambia hawa wa baba, waambie wale wa baba wazee. Walisema wanaume wazee, namna gani wataishi neno hili, namna gani wataendelea kuonesha ya kwamba wana imani kwa Yesu. Hii si maneno ya kusema sema tu, ni maisha. Na sasa inapokuwa ndani ya maisha yetu, wanasema wawe wenye kiasi. Sijue mnapowaona wababa wazee katika kanisa hili wana kiasi? Hamnijibu eh? Wawe wapole. Bapapa mnakuwa wapole, si mnatafuta bupole ku wengine? Hapa wanasema wawe wapole, wenye akili. Hii haiko maneno ya kusema sema tu, ni maneno ya kufanya nini? Ya kuishi. Tutajua kisi huyu papa anajua Mungu, anapenda Mungu, wala aliamini siku moja. Wakati tutamuona ana kiasi, ana upole, anasema na akili. Wawe wazima katika imani. Haiko wachanga, wanamjua Mungu, wanajua maneno ya Mungu na wanaishi hiyo maneno. Wiko wazima, si watu ambao watabebwa bebwa na kila upepo. Wawe wazima katika imani na katika nini? Mapendo. Na katika uvumilivu. Tumetaka watu wengi watuvumilie, lakini sisi hatuna nini? Uvumilivu. Hii walisema kwa wababa. Haleluya. Haleluya wababa. Amen. Mungu awabariki na Mungu awawezeshe. Wamama wazee, nafika kwenu. Wawe na mwenendo wa utakatifu. Namna gani tunatembea? Je, tunaonekana watakatifu? Je, tunaendelea kujitakasa wamama? Wasiwe wasingiziaji. Yenye mimi najua na yenye sijue mpaka nikupatie habari.
Uliona tu kadogo hivi, ulishasema vyapata hivi. Wawe wasiwe wasingiziaji. Haleluya. Hapa walisema ile ambayo hamfanyi kwani mko waporo. Wasiwe wenye kunywa mvinyo nyingi. Nimevuka ile, lakini wenye kufundisha maneno mema. Maneno mema. Mnafundisha maneno ya namna gani? Eske hata mnafundishaka? Wala tu mnayua kusemana. Kritike tu njo unayua. Ushafundisha mtu kitu. Ukaona nilivala kikwembe kinapandia huku yulu, ile njo utaweza sema. Ukaona wenye vilienda pembeni, ile njo yako. Pale njo umepata vya kusema. Oh, kitambala sijue kama alivala namna gani. Basi ule vile na hivi hivi njo anaweza jipresente na kitu gani? Kila kitu unayua kusema mama. Mekufundisha maneno mema, uliifundisha saa ngapi? Wakati gani umenikalisha ukaniambia hiki mtoto wangu? Haleluya. Tuangaliane na tuweze kufundishana. Tulisema hapa juu ya Akila ambaye na Priscilla ambaye walimfundisha maneno ya Mungu Apolo. Na si maneno ya Mungu tu, walimfundisha kwa matendo yao na namna gani wanavyoishi. Hivi nilikuwa nasema jana, kuna wengi ambao hapa wanaweza kukufundisha maneno ya Mungu, lakini ukafika nyumbani kwao hautaweza kuikala mu 30 minutes. Juu hali inakataa sana. Tunaendelea wa mama. Ili wafundishe wanawake vijana kupenda waume wao, si ndio? Na watoto wao, na kuwa wenye akili. Hautapatia mtu maneno ya akili wewe peke na hauna hayo. Wenye akili na usafi. Je, mko wasafi? Kama wewe peke hauko msafi, utaweza kuniambia pale uko mchafu? Usafi, wakaonesha kufanya kazi nyumbani mwao. Amen. Kufanya kazi nyumbani mwao. Hii nilitaka sema, nitaendelea nikishamaliza kidogo. Kuwa wema, kutii waume wao wenyewe, kusudi neno la Mungu lisitukanwe. Hii nilianza nikisema tunafanya kazi nyingi. Watu wanangoja ufanye, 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 na hiki ufanye, na hiki ufanye. Lakini pia sisi wamama ambao tumekomaa, tumewapatia wanawake wale vijana kazi nyingi sana. Na tunangoja vitu vingi sana kuliko kuwafundisha namna gani kupanga kazi na kuacha wengine wawasaidie. Hivi ukakuta nyumbani mwa mtu ni mfanyakazi ndiye anafua nguo, si ndio? Anafua nguo za bwanangu, utaanja sema ule haheshimie bwanake. Kufula nguo njo kuheshimia. Ewa mama, hakili. Tunawapatia wafanye kazi za nyumbani namuna gani? Gisi wewe uliteseka vile njoo unapenda na wengine navo wateseke. Na wateseke hata chini tena kukushinda we. Yenye ulishindwa kako unapenda yenjo mwenyewe abiwezi. Yesu alisema ninyi Wafarisayo mumewabebesha watu mizigo ambayo nyinyi wenyewe hamuwezi kubeba. Hivi wamama wengi wamekuwa kama Wafarisayo. Tunapokuwa hapa mbele ni kusema mwende mkafanye, mkafanye hivi na hivi na hivi. Mkafika nyumbani kwangu ninaviweza. Tuangalie na tuwe na akili na tuwe na kiasi.
Nini tunawafundisha ili kuwasaidia, si ili kuwatesa, ili kuwafanya wawe tena watumwa na wabebe kongwa kuliko ile ambayo tulibeba. Haleluya, haleluya. Tuangalie namna gani ya kuwasaidia. Hivi unadhani mwanamke ambaye amechoka kuanza asubuhi mpaka magharibi, mume wake atakapokuja atamkaribisha vizuri? Tukuwe realist. Kama mnapenda wawapende waume wao na wapende watoto wao, ni sharti waweze kugawa hizo kazi. Mtu ambaye amechoka hana tabia njema, anasema sema, anasirika sirika, si ndio? Imewafikia kuchoka ninyi? Sasa ni sharti muwafundishe namna gani kupanga vitu ili wasikuwe na hiyo tabia ya kusirika sirika, hiyo tabia ya kusema sema maneno ambayo haujui ilitokea wapi. Na wewe peke wakakwambia wewe ndio ulisema hivi, mie unaweza kujikataa. Kwani ulisema katika mchoko, katika kasirani, katika vitu ambavyo havikukuwa vya maana na ni kazi ambazo ulizifanya. Haleluya. Ili jina la Mungu wetu lisitukanwe. Tumeitwa kuambiana na kujulishana. Hapa hivi ndio mtu anafanyaka juu asifikie kuiye. Wanasema kwa ajili ya vijana. Na vijana vile vile waonye kuwa na akili. Basikuwe ba sijue ba distrait wala watu wa namna gani, wawe na akili. Lakini hii itatokea kwa yule baba mzee ambaye alionyesha ya kwamba ana imani, si ndio? Ana imani, hekima, upole, uvumilivu. Huyu mama ambaye anamtenga mwingine mama na akili, upole, mpaka anamfundisha mwenzake namna gani kupenda watoto wake, kupenda mume wake, kutumika kazi za nyumba yake, namna gani kujitumikia yeye mwenyewe, namna gani kufanya hiki na kile. Amefunzwa vizuri na jina la Mungu lisiweze kuchekwa katikati yetu. Ni hiyo ndio kazi yetu tunapoamini. Ni hiyo ndio maisha yetu tunapoamini. Ni kusukumana, ni kukokotana, ni kupelekana ili jina la Mungu wetu lisichekwe. Nini unafanya katika mambo haya yote katika kanisa hili ili waendelee kutukuza Mungu anayekuwa Himbi de? Ni nini unafanya? Jambo gani? Kitu gani umesema hiki nitakifanya kwa nguvu ili wanapofika Himbi de wajue mtu anaishi hivi maisha ya Kikristo? Mtu gani umemwona ambaye hatembee sawa? Na kitu gani umefanya au umepanga ndani ya kichwa chako ili kumuleta katika mstari ya usawa? Hivi kisi tulivyosema kwa mwanzo, hii maneno yote ambayo tumeyasema ni ili tuweze kuishi kikamilifu. Hapa verse ambayo inafata inasema juu ya mhubiri mwenyewe yule ambaye ni Timotheo, na inasema uonye wa, ni verse hiyo ya 8, na maneno yenye uzima ya si, nitaweza kusema kwa hiyo verse ya 7 hadi ya 8, katika maneno yote ujionyeshe mwenyewe kuwa mfano wa matendo mema, na katika mafundisho yako ukionyesha kweli na utaratibu. Huyo ni Tito, Sio Timoteo. Huyo ni Tito ambaye Paulo anamuonya yeye kama mhubiri. Na pia uoneshe watumwa. Nimeenda mbele, nitaenda kwa hiyo verse ya witi, na maneno yenye uzima yasiyoweza hukumiwa, ili yule mwenye ubishi apate haya, kwa sababu hana maneno mabaya kusema juu yetu. Na hiyo verse ya 9 mpaka ya 10 inasema juu ya wafanyakazi, watumwa. Wale watumwa waishi namna gani? Wasiwe wizi, wasifanye vitu ovyo ovyo kama mfalme au bwana wao yeye si pale, kwani kila kitu wanachokifanya wakifanye kwa ajili ya kumtukuza Mungu, kwa ajili ya kuishi mafundisho waliosikia. Hivi tunapokwenda kumalizia text, somo letu la leo, nilipenda uongeze ndani ya yote ambayo utakayoyafanya kama mwanadamu, kama mama, kama baba, kama kijana, mambo haya ambayo ninasema yalinisaidia sana. Iko ndani ya Wakolosai sura ya 3 mstari wa 17 hadi ule mstari wa 23. Ila nitasoma mstari wa 17 na ule wa 13. Wakolosai sura 3 mstari wa 17. Kila kitu unachofanya katika neno au katika tendo, fanyeni yote kwa jina la Bwana Yesu, mukishukuru Mungu Baba kwa yeye. 23. Kila kitu munachofanya mukifanye kwa moyo kama kwa Bwana wala si kwa watu, mukijua ya kuwa mutapokea kwa Bwana zawabu ya urithi. Mutumikie Bwana Kristo. Maneno haya kwetu sisi wa mama ambao tumefanya kazi nyingi ambazo hazionekani na hakuna anayezisifu. Nilisema kitu ya kwanza ujue, je, nimesikia Mungu akiniambia ni hii ndiyo ninaweza kufanya? Kama umeisikia ifanye, na uifanye kwa moyo. Uifanye vizuri, ujitolee katika kufanya ile ambayo unafanya. Iwe nyumbani, iwe kanisani, jitolee kikamilifu. Uifanye na uiboreshe, kwani unaifanya kama si kwa watu, lakini kama kwa nani? Kwa Bwana. Ukijua ya kwamba ni yeye ndiye atakulipa. Hivi unapofua nguo za mume wako, usifule tu kama unafulia ule mume, lakini unafulia Bwana. Haleluya. Ninaporepase sawa ile mauniforme ya watoto yangu, si repase juu wale watoto wanisifu, kesho wanaweza nisahau hata, lakini ninaifanya kama ninaifanya kwa nani? Kwa Bwana. Siifanye kama esclave, hapana. Ninamtumikia Mungu ninapofanya hivyo. Ninapopiga chakula yangu, ninaipiga kama ninaipigia nani? Ni Bwana. Hivi sitasonga ovyo ovyo, si ndio? Sitasonga tu saa mwenye iko presse. Nitafanya kitu mzuri. Na mimi najua ya kwamba nitalipwa kwa ile ambayo ninafanya. Hivi hii itusaidie mara unapojikuta umechoka, mara unapojikuta watu hawaone unayoifanya, mara unapokuta watu wanaendelea kusema vibaya ijapokuwa umefanya nguvu yako yote. Kila kitu unachokifanya ukifanye kama kwa nani? Kwa Bwana. Haleluya. Hii ni kwa vijana, ni kwa watumishi wa Mungu, ni kwa wababa, ni kwa wamama, ni kwa wadada. Kila kitu tunachokifanya, kwani tumeokoka, kwani tumemjua Mungu, Kyokyote kile tunachokifanya tukifanye kama kwa Bwana, tukijua ya kwamba kwake tutapokea, atatulipa kwa ile ambayo ninafanya. Hivi ninapohubiri hapa, ninahubiri kama Yesu njo iko na ikala kule. Haleluya! Na ninapomtumikia ninajua nitalipwa kwa ile ambayo ninafanya, sitaifanya ovyo ovyo. Unapoimba uimbe kama vile Yesu njo iko na kuangalia mama. Hii itakusukuma uweze kumsifu mzuri, uweze kufanya yenye unafanya vizuri. Hivi kwa kumaliza, tutasimama, tutaomba Mungu.